Alipomuona makutano
Rudia hapo, rudia hapo Mama Chachi. Naye
naye alipomuona makutano,
alipowaona,
naye alipowaona makutano alipanda mlimani.
ehe, ehe, ehe,
Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia.
ehe.
Akafumbua kinywa chake,
Sikia, wakati alikuwa amepanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Wanafunzi wa Yesu. Wewe ni mmoja wa mwanafunzi wa Yesu na mimi ni mmoja wa mwanafunzi wa Yesu. Twende. Ehe.
akafungua kinywa chake, akawafundisha akasema, heri walio maskini wa roho,
Ehe. Ehe. Heri walio maskini wa roho.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Haya, kidogo kidogo, tukae kidogo kama machache sana. Piga machache makofi mazuri. Yaani wale watu wanamwendea Yesu na Yesu anawaongelesha, anawaambia kwamba heri masikini wa roho, sio masikini wa nguo, sio masikini wa tumbo, sio masikini wa gari, lakini masikini wa roho, anayekimbilia roho namba 1. Yule mtu ambaye anakimbilia roho ako na heri. Yule mtu ambaye anakuwa na kiu ya kutafuta neno la Bwana ako na heri. Unajua, nilipita kwa kanisa lingine ati wameweka kufuri, ati watu walienda Krismasi. Sasa tarehe 1 ndio mchungaji ataanza tena kuanza kusanya watu. Walienda kwa sababu wako na utajiri wa roho. Utajiri wa roho imeshawajaa, na baadaye hiyo ndio mwanzo wa kuanguka. Ukipata mtu anakimbilia vitu vya dunia, anakuanga tayari, ako tayari kuanguka. Wakati unaona mtu anaitwa kwa ugeni siku ya Sunday, anaambiwa kwamba leo usiende kwa kanisa na kukaribisha kwangu, wewe unakuwa unapata changamoto ya maisha yako. Kwanza saa hizi inastahili watu watafute Mungu kwa hamu na gamu. Kuna watoto wetu wamekuwa hapa wagonjwa, madada zetu wamekuwa hapa wagonjwa, wengine wamepitia changamoto. Hilo peke yake hauwezi jua inastahili tukuwe maskini wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi tafakari ukasema ni afadhali niwe maskini wa kiroho, afadhali nikimbilie mahali penye Mungu yuko. Maskini inamaanisha kwamba uko kwa hitajika, kwa hitaji ya roho, sio hitaji ya mwili. Hitaji ya moyo ni kupatikana kwa kanisa, sio kupatikana kwa nyumba ya mtu umekaa, pengine unapanga mambo ambayo hayana mwelekeo, mambo ambayo huenda ni ya mwili. Watu wanatafuta Mungu na wewe unatafuta tumbo. Lini mwanadamu anaweza kukua katika utajiri wa roho? Unajua, ukikaa katika utajiri wa roho, hakuna siku utaienda kwa kanisa, na hakuna siku utafundishwa neno likuguze, na hakuna siku utabadilisha akili zako, na hakuna mahali ambapo utaenda, maana hauna utajiri. Yani uko na utajiri wa roho, hauna utajiri wa dunia. Utajiri wa roho ndiye imekujaza, lakini ukitafuta utajiri wa roho uwe tu maskini kila wakati. Utajiri wa mwili utakupata tu kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Utajiri wa mwili huwa inapata mtu wakati yeye ni maskini wa kiroho, lakini ukiwa tajiri wa roho, umaskini wa mwili utakupata. Hizi vitu zinaendanga hivi. Ukikuwa tajiri wa roho, wewe ni maskini wa mwili, lakini ukikuwa maskini wa mwili, wewe ni tajiri wa roho. Sijui kama kuna mtu ananipata. Ukiwa maskini wa roho, automatically utakuwa tajiri duniani. Wewe useme amen. Si useme amen. Nakufundisha kitu chenye roho wa Mungu ameni. Mama Chachi, mimi ndo nilikuwa nihubiri ama niliambiwa nifanye nini? Kitabu gani? Ehe. Ehe. Kukuwa maskini wa kiroho na kukuwa tajiri wa kiroho, unaona afadhali mgani? Ukuwa maskini wa kiroho ama tajiri wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Unatamani uwe maskini wa kiroho ama tajiri wa kiroho? Ukikuwa tajiri wa kiroho, automatically utakuwa maskini wa dhambi wa dunia.
Yaani hiyo inamaanisha si usimame dakika moja. Wafu simama, kuja. Kuja sasa. Sasa mmoja usimame, mimi niko katikati. Sasa hapa pesa iko, hapa kuna pesa. Sasa wewe angalia hiyo pesa. Na wewe angalia hii neno. Sasa wewe shika neno, sio? Sasa hapa inamaanisha kwamba hapa wewe ni tajiri wa pesa ama tajiri wa chakula. Wewe ni tajiri wa roho. Wewe ni tajiri wa roho. Sasa wewe umeshika nini? Pesa. Wewe ni tajiri wa roho. Roho yako imejazwa utajiri. Na huyu hana kitu. Yeye ni maskini. Anatafuta neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ananiona huko aseme amen. Angalia huko Wafula huko. Huyu ni maskini wa roho. Tunapatana. Huyu ni maskini wa nini? Na huyu ni tajiri wa roho. Aliye tajiri wa roho, yeye ataangalia vitu vya anasa, ataangalia chakula, ataangalia pesa. Aliye masikini wa roho ataangalia neno. Na ujue kwamba hizi hazijaisha. Umesikia pesa zimekupungua duniani kweli? Kenya wakikuwa maskini, kuna nchi fulani tajiri, si ndio? Nao huyu inastahili akitaka kubarikiwa na maisha yake yainuliwe, sababu itafika wakati hizi pesa zitampeleka mahali. Hizi haziwezi mpeleka mahali, zitakuwa zinadondoka moja kwa ingine, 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 zikienda chini, zikienda kwa shimo, na shimo yenye huwa inaenda. Hata mtu akikwambia kwamba toa hapo kitu, sio rahisi utumie. Kwa sababu gani? Choo hiyo ni mahali pa laana. Aliye maskini wa neno huyu ama maskini wa kiroho huyu, automatically kuna kitu ambacho kinamfuata nyuma, ambaye neno limebeba, na hapa ndio kuna utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio kuna utajiri. Hii ni makaratasi ukiangalia, lakini utajiri iko hapa. Utajiri haiko kwa ile. Hapa kuna utajiri. Huyo utajiri lazima atoe hapa ndio iende upande huu. Huyo akitaka kubarikiwa lazima abadilishe. Yeye ni tajiri, ako na mali yake, lazima awe maskini wa roho, akuja atafuta hili neno. Akitafuta hili neno, automatically utajiri wake utaendelea kwa maisha yake. Wote tuseme amen.
Amen.
Lakini akikataa na aende njia ingine, ndio maana unapata watu wanapata kansa, pressure, unasikia wanaenda India, wengine wanakufia India sababu hawakujua mahali penye kuna uponyaji. Huyu hataikosa maishani mwake. Wote tuseme amen.
Amen.
Huyu hatai.